Karibuni sana. Mimi kama mwanahabari wenu, kama mnavyotambua kampuni kubwa hii ya JB254, ukiingia kila mahali World News unaipata sisi. Sasa sisi kama wananchi na mimi kama ripota wa hii kamati kubwa, ningeomba kujua kwamba kama wananchi wetu kama kweli wana hii kitu yenye venye wanaongoza na huyu mwanakamati wetu mkubwa, kama inawapendeza ama inawapendezi, ama kuna undikteta ndani, tujue kama iko tuvunje, kama hakuna, ndugu yangu, uendelee na kiti. Wewe kama mwananchi wa kawaida, mimi angependa uliza wewe swali moja.
Uliza.
Je, unaona kama huyu kiongozi wetu anko kama anatumia undikteta ama ako sawa kabisa? Tuendelee na hii mambo kwa sababu hata sisi wenyewe hatuko sawa. Tunataka kujua maoni yenyu wa Kenya.
Ako na udikteta.
Hako na udikteta.
Ako na udikteta.
Ehe. Sababu gani?
Anko Uhunye ako na udikteta.
Ako na udikteta.
Eh. Mimi bahali yake kwanza kwa majina naitwa Abdi Jumale.
Ehe, kwa nini? Abdi Jimale.
Abdi Jumale.
Mtambueni anaitwa Abdi Jimale.
Mimi kura yangu nimempatia Anko Uhunye.
Kura wako wewe napatia Anko Uhunye.
Napatia Anko Uhunye. Lakini sasa najuta.
Ha, good. Unachota kijana yangu.
Anko Uhunye na kuniangusha mimi sana Anko Uhunye. Mimi najuta. Anko Uhunye ako na udikteta.
Anaangusha wewe. Hako na huko kiteta.
Mimi bahali yake napatia yeye kura. Nasikia yeye anasema mimi 10, huyu mdogo yangu 10. Kitu ya kwanza ni hiyo, udikteta.
Aha.
Saa hii wakati nafika ile wakati ya mdogo yake kuchukua kiti, yeye namruka.
Yeye naruka yeye.
Namtoroka huyo mdogo wake. Yeye namruka huyo mdogo wake. Yeye namruka. Nasema mimi bahali yake nahamia iko side nyingine.
Anaruka kabisa.
Hiyo nasikia onasa nasa o, ile chama ya chungwa ile.
Side nyingine. Ile chama ya masunga yake.
Anko Uhunye nahamia huko sasa. Natoroka huyo mdogo wake. Kitu ya pili. Kitu ya pili.
Kitu ya
Kitu ya pili. Brother, nyamaza kidogo, mimi naongea bana, mimi naongea.
Yeye niko na
Kitu ya pili, Anko Uhunye ako na udikteta. Bahali yake majaji wanakaa chini kamiti, wanachagua majaji 40, yeye nakataa 6. Naapisha wale wengine tu, nakataa 6. Yeye kila mtu president wa Amerika anafuata sheria.
Hata president ya Kenya hapana jua eh?
Yeye hapana jua kitu, yeye kila kitu dikteta, kila kitu dikteta.
Kama hiyo wewe kama maoni yako wewe nasema ya kwamba hii kijana yetu ambaye na kiongozi yetu kama kamiti yetu sisi wenye tulitengeneza, yeye ako na kutikiteta.
Ai, ako na udikteta.
Ako na kutikiteta kubwa sana.
Yeye ako na udikteta.
Kwa maoni yako avunje yeye, sisi anatafuta kwa kutikiteta ingine.
Hakuna. Sisi hapana taka, mimi najuta.
Sisi hapana taka.
2022 hata nakaribia 2022 nakaribia.
Sawa. Asante sana. Huyu anaitwa Jama Jamale, Jama Jamale yeye anasema kwamba hii na kiongozi yetu na mkubwa yetu, yeye yuko na makatikiteta mingi sana.
2022 nakaribia.
Kwa hivyo yeye anatakiwa anavunja vunja. Wacha tusikie na maoni mengine ya kijana ingine kama najua.
Sasa Murume, wacha nikwambie hiyo maneno anasema 2022, yeye anasema hapana support ile ingine aliingia na yeye akasema 10 kwake. Yeye anasema hafai kuongoza yake 10 kwa sababu yake 10 imeisha, anaenda kulima maembe nyumbani, ndio anakataa hii ingine. Lakini sisi tunasema hii ingine ndio tunataka.
Ndio.
Sisi, mimi kama Murume kwanza nimekasirika sana. Hata naweza meza hii taksi saa hii. Wacha nikwambie namna hii.
Taksi iko wapi?
Taksi iko hapa mimi hapana.
Oh.
Wewe unaongea namna gani ndugu yangu? Mimi nakwambia hivi ndugu yangu. Kura hapana peleka mahali ingine. Hii 10 ingine tuliambiwa ndio tunafaa kufuata. Kwa nini tunageuka? Alafu kitu ingine, hii maneno ya manjanje tena pia mimi imenikasirisha sana. Na itakuwaje wewe uniweke pale alafu si ni kweli? Itakuwaje tukupatie karatasi wewe unafaa uweke saini, unatoa ile maneno unakataa.
Hata mimi nashangaa sana na hii anko yenu hii.
Unaapisha hii ingine wewe unataka ile utaki wewe unawacha. Mimi kama Murume mimi naumwa sana ndugu yangu.
Wewe kama Murume pole sana.
Mimi naumwa sana ndugu yangu.
Najua hata miraa imeongezewa bei lakini tutapunguza tu, usijali.
Sasa kwanza hiyo ndio kitu ya kwanza. Hii maneno ya miraa wacha nikwambie ndugu yangu. Haifai kuwekwa tax. Hii maneno ya miraa hii anko mimi naona nitapeleka yeye nyumbani. Wacha nikwambie ukweli. Mimi napeleka yeye nyumbani, nanunulia yeye njembe.
Niambie ukweli. Hii anko.
Kama yeye ina njembe, nanunulia yeye njembe. Hata pesa ya trakta sisi atachanga.
Mtachanga kabisa.
Hiyo maneno mimi inaniuma sana kwanza.
Sawa sawa Murume, sawa sawa Murume. Karibuni sana, bado huyo ni Murume wetu amesema naye kwamba iko pia undegitete ingine, yeye anasema kwamba iko kila kitu anaongeza bei. Kwa hiyo tafadhali kama kiongozi wetu wacha tusikie maoni ingine ya kijana ingine. Hapana kidogo, kama maoni ingine ya dada yetu moja hapo mrembo sana, wacha tusikie kama Kenya yetu anasema namna gani.
Karibu sana dada yetu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Richi.
Kama jina yake yeye anasema anaitwa Richi.
Mi nilipea huyo tano tena, sijui ni tano tena ama ni 10. Nilimpea kura yangu bana. Lakini siku hizi penye tunapeleka na hali, mazee itabidi nihame niende Uganda. Yaani mimi nitahama. Lakini kura yangu hapana, mimi simpei tena. Kura yangu mbele kwema. Kwa heri.
Wewe sasa nasema iko na dikteta, mara nyingine hapana patia kwa kura yake. Sasa tafadhalini, kama nyinyi sisi kama unaona maoni ya Wakenya, mimi hapana, mimi maoni ya Kenya anasema kwamba iko hii kiongozi yetu anko iko na udikteta mingi. Sisi kama tunatakiwa tutafute watu wengine hata tujoe rais yetu saa hii.